Karibu katika kipindi hiki cha Mbiu ya Heri, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwendakulima iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Frateri James John Robert kutoka Jimbo Katoliki la Musoma. Na mada ya siku yetu ya leo ni nafasi ya mwanamke katika mpango wa ukombozi. Ndugu mpendwa msikilizaji, tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu mpendwa msikilizaji, katika kipindi kilichopita kilichokuwa kikiongozwa na mada yetu nafasi ya mwanamke katika mpango wa ukombozi, tulitazama katika utangulizi nini maana ya ukombozi, ahadi ya ukombozi ilipoanza na nafasi ya wanawake mbalimbali katika mpango wa ukombozi, ambapo kwa nafasi ya pekee tulitazama wanawake katika Agano la Kale. Na hivyo leo tutaanza kutazama nafasi ya wanawake katika Agano Jipya, na mada ambayo tutaifuata au mada ndogo ambayo itafuata baada ya kutazama nafasi ya wanawake katika Agano Jipya ni namna ya ushiriki wa wanawake katika ukombozi unavyoakisiwa katika maisha ya sasa. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, tuanze kutazama wanawake hawa katika Agano Jipya. Wa kwanza ni Elizabeth. Huyu ni mama wa Yohane Mbatizaji ambaye nafasi yake katika ukamilifu wa wokovu wa mwanadamu ni wa kipekee na ni wa muhimu sana katika safari hii ya ukombozi. Elizabeth ana mchango wa kiroho na kihistoria kama ifuatavyo. Moja, ni sehemu ya maandalizi ya wokovu. Elizabeth alimzaa Yohane Mbatizaji ambaye ndiye mtangulizi wa Yesu Kristo. Kulingana na Injili ya Luka sura ya kwanza aya 17, Yohane alitumwa kwa roho na nguvu kama Eliya ili kuwatayarisha watu kwa ajili ya kuja kwa Masihi. Kwa hiyo Elizabeth alishiriki katika mpango wa wokovu kwa kumlea na kumleta ulimwenguni huyu ambaye alitayarisha njia ya Bwana. Pili, ushuhuda wa uaminifu wa Mungu. Kupitia ujauzito wake wa kimuujiza katika uzee, Elizabeth alithibitisha uweza wa Mungu, akionyesha kuwa hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hii ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya ujio wa wokovu kupitia kwa Yesu, ambaye naye alizaliwa kwa njia ya kimiujiza. Tatu, alimtambua Mariamu kama mama wa mkombozi. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 41 hadi aya ya 45, Elizabeth alijazwa na Roho Mtakatifu na kutamka maneno ya unabii alipomkaribisha Mariamu. Alitambua kuwa Mariamu ni mama wa Mungu. Hii ilikuwa ni uthibitisho wa kwanza wa kimungu wa utambulisho wa Yesu kama Masiha katika Agano Jipya, ambapo Elizabeth anafanya kazi hiyo. Tunajifunza nini kutoka kwa Elizabeth? Elizabeth alihusika kwa njia ya kipekee katika maandalizi ya wokovu. Maisha yake yanatoa funzo kubwa kwa mtu anayetafuta kumjua Mungu na kutimiza kusudi la maisha yake. Kwanza kabisa, Elizabeth anatufundisha juu ya imani isiyoyumba kwa Mungu. Katika hali ya kawaida, Elizabeth hakuwa na sababu ya kuwa na matumaini, kwani alikuwa tasa na amezeeka. Hata hivyo, hakukata tamaa katika kumtumainia Mungu. Nasi tunakumbushwa kuwa changamoto za maisha, ziwe ni kutopata mtoto, matatizo ya kifamilia au ya kiuchumi, hazipaswi kututoa katika njia ya imani. Mungu anaweza kufanya miujiza hata pale ambapo binadamu wanaona haiwezekani. Pili, Elizabeth ni mfano wa maisha ya haki na kumcha Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya 1 aya 6, Maandiko Matakatifu yanamwelezea Elizabeti na mumewe Zakaria kama watu waliokuwa wakiishi bila lawama mbele za Mungu. Katika dunia ya leo ambako maadili yanazidi kuporomoka, tunahimizwa katika maisha yetu ya Kikristo kuishi maisha ya uadilifu, tukisimama kama taa katika jamii zetu, katika ndoa, kazi na katika huduma ya Mungu. Tatu, Elizabeti alijawa na Roho Mtakatifu na kuzungumza kwa hekima na upendo alipokutana na Mariamu. Hii inaonyesha kwamba alikuwa mnyenyekevu na mwenye roho safi. Badala ya kuona wivu na mashindano kwa Mariamu aliyembeba Masiha, alimbariki na kumtia moyo. Tunaalikwa kuwa na mioyo ya kuwainua wenzetu badala ya kushindana au kuangusha wengine, hasa katika ulimwengu wa sasa ambapo wivu, migogoro na ushindani ni wa kawaida. Kadhalika, tunafundishwa kuwa na moyo wa upendo, kusamehe na kusaidiana katika safari ya maisha ya imani. Vilevile, Elizabeth anatufundisha kuwa kila mtu ana nafasi katika mpango wa Mungu, hata kama nafasi hiyo si ya juu au ya kuonekana sana. Elizabeth alikuwa mwanamke wa kawaida, lakini Mungu alimchagua kuwa mama wa mtangulizi wa Yesu Kristo. Hii inaonyesha kuwa wanawake wa sasa hawapaswi kujidharau au kuona kazi zao kuwa duni. Kila mmoja anaweza kutumika kwa namna yake, ikiwa tu atamruhusu Mungu amtumie. Mwanamke wa pili ni mama yetu Bikira Maria. Katika mpango wa wokovu wa mwanadamu, Mungu alimteua Bikira Maria kwa nafasi ya kipekee isiyolinganishwa na viumbe wengine wote. Tangu mwanzo, Maria alikusudiwa kuwa mama mkombozi, na kwa sababu hiyo kanisa linamuona kama mshirika wa karibu katika kazi ya ukombozi, ingawa kwa namna isiyolingana na Kristo. Maria hakuwa tu chombo cha mwili cha kumleta Kristo ulimwenguni, bali pia mshiriki wa ndani wa fumbo la wokovu kwa imani, utii na upendo wake. Mtakatifu Yohane Paulo anasisitiza kuwa Maria alishiriki kwa namna ya kipekee katika historia ya wokovu kwa kuwa alimteua Yesu kwa hiari na kusimama naye hata msalabani. Tunaweza kujiuliza, je, mama yetu Bikira Maria alichagua yeye mwenyewe kuwa mama mkombozi au alilazimishwa? Uchaguzi wa Maria kama chombo cha kuzaliwa kwa Kristo ni wa pekee sana. Mchango wa Maria unaanza katika mpango wa mwanzo wa Mungu, ambapo alichaguliwa kuwa mama wa Mungu, Theotokos. Katika Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 26 hadi aya ya 38, tunasoma jinsi malaika Gabrieli alivyomtembelea na kumjulisha kuwa atachukua mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Malaika anasema, "Salamu Maria, umejaa neema." Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 28, akionyesha kuwa Maria tayari alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa neema ya pekee tangu mwanzo, jambo ambalo linathibitishwa na fundisho la kanisa kuhusu kukingiwa dhambi ya asili kwa Maria mama wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kwa kuwa Kristo ni Mwokozi wa wanadamu, ilifaa kwamba mama yake awe safi kabisa bila doa la dhambi, na hivyo awe chombo safi cha kuingia kwake katika historia ya wanadamu. Mtakatifu Ireneo wa Lyons aliwahi kusema, kama vile Eva alivyokuwa sababu ya kifo kwa wanadamu kwa kutotii, Maria alikuja kuwa sababu ya wokovu kwa utiifu wake. Kwa hiyo Maria anasimama kama Eva mpya anayefungua mlango wa maisha kwa kushiriki katika ujio wa Kristo. Utii wa Maria katika mpango wa ukombozi.
Utii wa Maria ni kiini cha kushiriki kwake katika wokovu. Alipowekwa mbele ya fumbo la Mungu, yaani kuzaa mwana wa Mungu akiwa bikira, hakurudi nyuma kwa hofu au mashaka, bali alijibu, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 38. Maneno haya hayakuwa ya kuridhia tu, bali yalikuwa ishara ya kujitoa kikamilifu kwa mpango wa Mungu. Mtakatifu Thomas wa Aquino aliona katika jibu hili ishara ya imani kamili na utiifu mkamilifu uliomwezesha neno kuwa mwili. Mpendwa msikilizaji, katika mafundisho ya Kanisa, Maria anaeleweka kama kielezo bora cha imani kwa sababu aliamini kabla ya kuona. Hakupewa ushahidi wa kimwili, bali aliweka tumaini lake katika ahadi ya Mungu. Kwa njia hii alishiriki kwa roho na mwili katika fumbo la wokovu, si kama mtazamaji tu, bali kama mshirika wa ndani. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaeleza kwamba Maria aliamini kwa imani ya kweli na kwa hiari alikubali wito wake wa kuwa mama wa Mwokozi. Mpendwa msikilizaji, tutazame nafasi ya Maria katika malezi na maisha ya Yesu. Baada ya kukubali wito wa Mungu, Maria alichukua jukumu la kulea mkombozi wa ulimwengu. Alimlea Yesu katika familia ya Kiyahudi huko Nazareti, akamfundisha kusali, kusoma maandiko matakatifu, kushiriki sherehe za kidini na kumwonyesha mfano wa upendo na wema. Mapokeo yanasema maisha ya Yesu huko Nazareti yalikuwa kielelezo cha maisha ya kawaida, kazi, sala na utiifu wa kifamilia ambavyo Maria alikuwa kiungo kikuu. Uhusiano wa Maria na Yesu haukuishia katika utoto, bali uliendelea hadi mwisho wa maisha ya Yesu duniani. Alikuwepo Kana alipoanza huduma yake, kama tunavyosoma simulizi hilo la harusi ya Kana katika Injili ya Yohane sura ile ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 11. Na alikuwa pale Kalvari msalabani, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ile ya 19 aya ya 25. Kuwa kwake pale kwa upendo na uchungu kunaonyesha kwamba Maria alibeba maumivu ya mama anayeshiriki mateso ya mwanaye kwa ajili ya wokovu wa wengine. Kwa hiyo kanisa linamchukulia kama mama wa wateswao wote na mshirika wa ukombozi wa wanadamu. Mpendwa msikilizaji, baada ya kutazama wanawake mbalimbali katika Agano la Kale na katika Agano Jipya na michango yao katika safari ya ukombozi, sasa nipende kukukaribisha tutazame kwa namna pekee namna ya ushiriki wa wanawake katika ukombozi unavyoakisi katika maisha yetu ya sasa. Mchango wa wanawake katika Biblia Takatifu unatoa mfano wa nguvu na uthabiti ambao wanawake wa sasa wanaweza kuiga. Lakini jamii nzima ya ulimwengu wote pia inaweza kujifunza katika mchango wa wanawake hao. Wanawake wanaweza kuwa viongozi, wahamasishaji, wabunifu wa mabadiliko katika jamii zao, wakihakikisha kwamba mchango wao unakumbukwa na kuimarishwa katika historia ya nyakati za sasa, ikiwa na msingi katika nyakati zilizopita. Lakini zaidi sana, mchango wao ulenge kusaidiana kama wanadamu kufikia utakatifu, ambalo ndilo lengo msingi katika kanisa, lakini ndilo lengo msingi ambalo Mungu alileta kwetu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, karibu tuangalie kwa pamoja sasa ushiriki wa wanawake katika ukombozi unavyoakisiwa katika maisha yetu ya sasa kama ifuatavyo. Moja ni huduma na huruma kwa jamii. Na nukuu, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Miriam aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mwisho wa kunukuu. Rejea Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 2 hadi aya ya 3. Wanawake waliotajwa kama Mariamu Magdalene, Yohana na Susana walikuwa sehemu ya wafuasi wa Yesu. Hii inaonyesha kwamba sio tu wanaume walihusika katika kumhudumia Yesu, hata wanawake pia walihusika. Wanawake hawa walitumia mali zao kwa ukarimu, walitumia kuwahudumia wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Walitambua mahitaji yao muhimu kama chakula, mavazi na mahitaji mengine, na hivi wakawa sehemu ya kufanikisha mahitaji hayo. Ukarimu huu waliofanya wanawake hawa ni kwamba walitambua thamani ya huduma ya Yesu na walikuwa tayari kutoa kwa moyo wote mahitaji hayo kama sehemu ya shukrani kwa kile walichopokea kutoka kwa Yesu. Tunaalikwa kuiga fadhila hii ya ukarimu, yaani roho ya kusaidia maskini, wagonjwa, yatima, wafungwa, kwa kuwa ni kupitia hao tunaendelea kumhudumia Kristo anayejidhihirisha kupitia watu wa chini. Pili, elimu na uongozi. Nukuu, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Mwisho wa kunukuu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 26 na kuendelea. Simulizi hili linaelezea namna uongozi wa mwanamke unakuwa chachu katika kueneza mafundisho sahihi ya imani. Katika simulizi hili tunakutana na Myahudi mmoja jina lake Apolo. Alikuwa mtu wa elimu na hodari katika maandiko. Alianza kufundisha habari za Yesu akijua juu ya ubatizo wa Yohane tu. Lakini tunaona kwamba Prisila na Akila walimuita na kumweleza kwa usahihi njia ya Bwana. Hii inaonyesha kwamba Prisila anatajwa kwa jina akionyeshwa kuwa wanawake walikuwa nafasi muhimu katika uongozi wa kanisa. Hii inasisitiza mchango wake katika kazi ya Mungu. Tunajifunza kuwa kila mmoja wetu kwa namna ya pekee, wanawake wana jukumu la kueneza Injili ya Kristo kwa wengine bila uoga katika nafasi zao, tukitambua kuwa hatuwezi kuinjilisha kama hatuna maarifa. Hivyo ni wito wetu sote kutambua umuhimu wa kujifunza na kukua katika maarifa ya kiroho ili tuweze kuwa viongozi wenye athari chanya katika maisha ya wengine. Mtume Paulo anatuambia imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Hivyo tukitaka kuwa viongozi lazima tuwe watu wenye imani ambayo chanzo chake ni Kristo tunayempata kupitia maandiko matakatifu. Jambo la tatu, kusimama dhidi ya udhalimu. Nukuu, katika siku hizo alikuwa na hakimu Debora ambaye alikuwa mwanamke mke wa Lapidothi, alikuwa akihukumu Israeli wakati huo. Mwisho wa kunukuu. Rejea kitabu cha Waamuzi sura ya 4 aya ya 4. Debora alikuwa hakimu na kiongozi wa Israeli, akionyesha kwamba Mungu anawatumia wanawake kupitia katika nafasi za uongozi na hasa kusimama imara dhidi ya udhalimu. Lakini pia wakati Israeli walipokumbwa na dhuluma kutoka kwa Sisera, Debora alisimama dhidi ya dhuluma na ukandamizaji kama kiongozi, akionyesha umuhimu wa kusimama na kutetea haki. Hii inatukumbusha kwamba Mungu anatumia watu wa kila aina bila kujali jinsia katika kusimama dhidi ya dhuluma na ukandamizaji. Uongozi wa Debora unatoa mfano wa jinsi inavyowezekana kukabiliana na changamoto na kutetea haki katika jamii.
Tunakumbushwa kuwa sisi binafsi tunapaswa kuwa jasiri na kushirikiana na wenzetu ili kuleta mabadiliko chanya katika mazingira yetu. Kwa kuwa Mungu yupo pamoja na watu wake, nasi pia katika ujasiri wetu huo unaoongozwa na neema ya Mungu, tunasaidiwa kuweza kusimama imara dhidi ya maovu mbalimbali yanayotendeka ulimwenguni. Mwanamke anajitokeza kama mshiriki wa kipekee katika mpango wa wokovu wa Mungu. Mariamu, kwa kukubali kwake kuwa mama wa Mungu, alishiriki kwa hiari katika kazi ya ukombozi. Alifanikisha kwa namna ya kipekee kushuka kwa mwana wa Mungu katika hali ya kibinadamu. Kwa msingi huu, mwanamke hawezi kuchukuliwa kama mtazamaji, bali ni mshiriki hai wa historia ya wokovu. Neema ya wokovu haijifungi kwa jinsia, bali wajumuisha wanaume na wanawake katika hali zote, kwa kuwa wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 27. Wanawake kwa nafasi yao katika familia, kanisa na jamii, wana nafasi ya kipekee katika kufanikisha kazi ya Kristo kwa njia ya huduma, maombi na ushuhuda wa maisha yao ya imani. Katika muktadha huu, tuweze kujumuisha yale yote ambayo tumeweza kuyasikiliza tokea mwanzo wa kipindi kilichopita na kipindi hiki kwa kusema kuwa mchango wa mwanamke katika safari ya ukombozi unaenea kutoka kwa Mariamu mama wa Bwana wetu Yesu Kristo hadi kwa wanawake wa kawaida katika historia ya kanisa. Mashahidi wa imani, watawa, mama wa familia na watakatifu wanawake kama Katarina wa Siena na Teresa wa Avila, wote hawa wanapaswa kuweza kuonja na kuiga tunu za mama huyu mpendwa sana, Mama Bikira Maria aliyekuwa kielelezo, na hivyo kuakisi katika maisha yetu ya sasa kwa kujibidisha katika maisha ya sala, matendo mema, uadilifu, utiifu na kujishusha na kuwa wanyofu mbele ya Mwenyezi Mungu ili kuendeleza kazi hiyo ya ukombozi ulimwenguni. Kwa kutumia vipaji na nafasi walizopewa wanawake na watu wengine katika jamii zetu, wanapaswa kufanikisha kusambaza Injili na kudhihirisha uso wa huruma ya Mungu duniani. Hivyo tunaweza kufikia hitimisho kwamba mwanamke ni muhimili wa kweli wa safari ya ukombozi, si kwa nafasi ya pili, bali kwa ushirikiano kamili na neema ya Mungu. Katika maisha yake ya kila siku, mwanamke na wewe Mkristo mwenzangu, tunapaswa kuweza kujenga daraja kati ya imani na matendo yetu, tukiendeleza kazi ya Kristo kwa upendo, uvumilivu na sadaka. Ushiriki wa Mariamu katika fumbo la wokovu si wa kipekee tu, bali ni kielezo kwa kila muumini anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hii inaashiria kuwa katika kila hatua ya historia ya wokovu, mwanamke amekuwa chombo cha neema, ishara ya matumaini na shujaa wa imani anayeendelea kufanikisha mpango wa Mungu. Tunafikia hitimisho la kipindi chetu hichi ambacho tumekitambulisha tokea mwanzo, nafasi ya mwanamke katika safari ya ukombozi. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Frateri James John Robert kutoka Jimbo Katoliki la Musoma. Na hivyo nipende kukaribisha tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wako na tunakushukuru kwa sadaka yako ya pale msalabani uliotufia ili sisi tulio wa dhambi tupate kuweza kukombolewa. Tunakuomba kwa njia ya wanawake na watu mbalimbali ambao umewajalia karama zako, uongoze ili mpango ule wa ukombozi unaoendelea sasa kwa kila mmoja upate kuweza kutimilika katika maisha yetu ya kila siku kwa kutenda yale yaliyo mema na kwa kuweza kuwasaidia wale ambao hawajaiona nuru hiyo ya ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.